Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mheshimiwa Baba Askofu wa kanisa la KKKT, lakini tunazungumzia jimbo la Kaskazini, Mheshimiwa msaidizi wa askofu, viongozi wote, itifaki imezingatiwa. Nichukue fursa hii baada ya kusikia hiyo, nilikuwa na tafakari na nikaona ukuu wa Mungu. Kwa nini nimeona ukuu wa Mungu? Ni vita ninayopambana nayo kila siku kama mmoja wapo alivyozungumza. Na nilipoanza nilidhani upande wa serikali peke yake tunaweza, lakini nikaona tupambane kwanza, na roho za watu zikipondeka makanisani itatusaidia. Tunatumia nguvu, inalainishwa roho, kazi inakwenda. Nimefanya hii kazi misikitini, nimefanya hii kazi kwenye makanisa ya Sabato, nimefanya hii kazi kanisa Katoliki, nimefanya. Leo nafarijika kuona ni somo kabisa katika ibada. Kwangu mimi kama nitathmini, naona nimefanikiwa. Manake nilimuomba Mungu kabla ya kuanza hili zoezi, na ninaona sasa majawabu yake ninayaona live. Kama ni maono waliokuwa wanasema, sasa nimeona maono. La kwanza, ninafarijika kwa nini? Tulitaka hii vita ibebwe na watu wenyewe. Sisi tulipokuwa tunapambana kama serikali, wakikamatwa wale walengwa, watetezi wakubwa na wasiotoa ushahidi wakubwa ni hawa hawa, jirani na ndugu, baba, mtoto. Polisi wangu kila leo nikuonyesha trip ambazo ninapokea za polisi. Hata leo nitakwambia kuna mtambo umekamatwa. Ikienda mahakamani hakuna ushahidi. Wiki iliyopita nimezungumza mpaka wenzangu wakaniambia kuna jani moja ndugu zetu Wachaga linaitwa sale. Jani linaitwa sale. Lile jani kwa tamaduni, sipingani na tamaduni, naendana nazo na kubaliana na utaratibu. Lakini lile sale wakishapelekeana, manake ni jani la msamaha, wanasamea, imekwisha. Nina kesi, mtu kampa ujauzito mtoto wake 2 weeks ago, na kwenda umepeleka kabisa mawakili, hakikisheni hili jambo limekwisha. Anakwenda kule, wameshamalizana nyumbani usiku, anatoa ushahidi ndio sio. Mtu anakwenda na mjukuu wake na anakiri wazi, anakwenda kule kwenye ushahidi mahakamani, anasema sikumaanisha babu, nilimaanisha ni babu huyu anatoroka. Mimi nawaonyesheni, lakini wakikaa wanapelekeana, wanasameheana, ni hawa hawa. Na wengi hapa 99% wilaya ya Rombo ni Wakristo. Kwa conclusion, tukifanya hiyo premise ni nini? Ndio maana nilijua niende makanisani kwanza, kwa sababu ndio kwenye wananchi wangu zaidi huko, niende na maeneo mengine. Likifanikiwa hili na sisi tunapofanya operation tutaungana pamoja, lakini tamaduni za hapo katika hilo jani bado ni mwiba kwetu sisi kama serikali. Hilo la kwanza. La pili, nakushukuru sana Engineer Senga, umekiri. Mimi mwenyewe nilikuwa najua Ligongo. Baba mchungaji, kuna vitu vinaitwa vingundu, sijui vinini. Ile kachupa ni 300 mpaka 500. Akipata viwili au viwili na nusu vitatu amezimika. Vitu vilivyoko mle ndani huwezi kujua ni nini. Kuna vingine ndio hivyo vya viwango, ni TBS kabisa. Kwa hiyo hii vita nataka Niwaambie, tumeichimba, tumeshapeleka watu wetu huko, wanaendelea na kazi, watendaji ngazi ya chini, lakini tumekimbilia kanisani ili na ninyi muendelee kupambana. Tupambane sisi kama serikali, mpambane na ninyi, tukutane katikati, tuweze kuangalia hata hizi mila zinazokwenda ziende kwenye msamaha ule wa kweli. Lakini kwa mtu anayepaswa kwenda miaka 30, tuacheni serikali akajifunze, wengine hawatafanya hayo. Kilichopo mnaoneana huruma kama wana ndugu, na hamtoi hayo mambo, si mahakamani si nini. Unawauliza mahakimu lini washindaji, anakuambia ushahidi ni huu, na mimi ndio naosimamia haki, nifanye nini? Unawaita hao polisi kila leo, mkuu, tunakuletea kila leo haya. Sisi kazi yetu ni kukamata na kupeleka kesi mahakamani. Haya matokeo yake ndiyo haya. Kwa hiyo baba mchungaji, ulichozungumza mimi nasema ni mafanikio. Sasa vita imefanikiwa. Imefanikiwa kwa nini? Hao waumini wameelewa, na ninachoshukuru wanakereka wenyewe. Manake mwanzoni walikuwa wenye mkienda mkikamata wananchi wetu wanaonewa, lakini kwa sasa wengi wananipigia simu walioko nje hata ya mkoa wa Kilimanjaro, mkuu, tunashukuru katika hili, lakini ongeza na sehemu fulani kuna mtu unatuma watu wako, yule mtu anakamatwa siku ya siku, hata hujafika tayari wana taarifa. Magari yetu ya serikali yanafahamika, mkishaanza tu hamjafika hata hapo katikati, huku mlikoambiwa kuna mtambo weupe. Siwezi kusema tuko perfect, inawezekana hata miongoni mwetu huko ndani wapo watu wanaotoa information. Ninachowaomba ndugu zangu waumini, vita hii kama tumeamua kupambana kweli, si serikali tupo tayari, tusaidieni ninyi. Mkisha tusaidia ninyi, hususan kipengele kimoja tu cha ushahidi, huku kwingine kote sisi tunakuweza. Mkiweza kuthibitisha lolote tunalolisema likafanikiwa, sisi hii vita tumeishinda. Kwa hiyo ninachoomba baba mchungaji, niseme tu umenipa nafasi, sikutarajia kuipata hii, lakini mimi nimefarijika. Unavyoniona huwa nasali misa ya saa 11 na kuja ya saa 1 na kuja ya saa 5. Kwa siku nasali makanisa ya 3 mpaka 4. Hapa nilipo nikialikwa hata kwa msiba wa mtu nisiyemfahamu na kwenda, lakini moja ya kitu salamu za DC nitazungumza na huu ukatili unaoendelea wa mambo mengine. Na nimeelewa matatizo yote yanayotoka yanatokana wakati mwingine sababu ni mtu ajielewe. Huwezi ukaelewa babu na mjukuu, baba na mtoto. Kwa hali ya kawaida haiwezekani. Baba Askofu, nilimwambia baba askofu mwingine nikamuomba, na kweli akaniitia watu wake, nikaongea nao na wao wamenisaidia sana vita. Leo nimeona wachungaji hapa, kwa unyenyekevu mkubwa naomba utusaidie. Wakitusaidia kwa waumini wetu, sisi tunaamini ni vita ambayo itakwisha. Hili lingine la leseni tuachieni. Tuna leseni very specific zinazohitajika na vinywaji, na tuna leseni nyingine ambazo zinahitajika na bidhaa hizo nyingine. Kilichopo sasa hivi maafisa biashara wako wanatembea huku, baba mchungaji, kila duka linahusika na vinywaji vyote. Hana leseni hii, lakini ni hivyo. Hiyo maafisa biashara wanaendelea nayo. Kwa hiyo ninachoomba tusaidiane, tusilie, ila tupambane. Vita hii tunaiweza kwa sababu ninyi ndio wa kutusaidia. Mkiamua ninyi, si serikali tuko tayari. Mungu awabariki sana.